Wafanyikazi wa kampuni ya maji na maji taka katika kaunti ya Nairobi waliandamana leo kudai malipo ya kustaafu ya zaidi ya shilingi bilioni 2.6 wakiongozwa na katibu wa muungano wa wafanyikazi wa idara ya maji tawi la Nairobi Matilda Chebet. Wafanyikazi hao walishangaa ni kwa nini hawajalipwa pesa za uzeeni ilhali fedha zipo. Wafanyikazi hao wamekashifu wasimamizi wa kampuni ya huduma za maji kwa madai ya utumizi mbaya wa pesa, jambo ambalo limechangia kucheleweshwa kwa fedha hizo.
It is against the law, against the regulations of RBA for money to be kept without investment, only for the worker to be paid the last money, a shilling that was in for 1980. You are being paid a shilling of 1980 today. It is unprocedural, illegal, it is invalid. The company is doing illegal activity on workers' money.
We are sending message even to our workers through the media that they should come out very clearly and fight for their own rights.
Nyundo! Gonga! Gonga mkuna atoe pesa.